Katika maisha hakuna kitu kumwambia mtu ukweli, na kama unasemaga ukweli, basi Mwenyezi Mungu aweza akakuacha. Kusema ukweli kabisa, ni mpenzi wa mtu. Wewe kwako nimekufa kasoro kunuka.
Ya kweli hayo.
Mimi kwako mimi nimekufa, yani mimi nasubiri kuoza tu hapa nilipo kwa ajili yako. Yaani nakupenda, jinsi ulivyo mtoto laini, sura laini kabisa, mtoto mbona kama wewe, yani mwanamke wewe. Unajua katika wanawake wazuri, wewe ni mzuri.
Ai, unafurahisha.
Sikiza. Nataka nikwambie kitu.
Mhm.
Mimi nataka nifanye dunia kuwa kitu kidogo sana kwako. Nataka dunia nikuwekee mkononi. Mimi ni kisima cha pesa. Unajua kisima cha pesa?
Mhm.
Unajua watu wenye hela hapa nchini, basi mimi nina hela. Nitakununulia ndinga kali kabisa ya kutembelea, ukipiga ukilibonyeza ukileta unarusha kidogo. Watakukoma wewe. Watakukoma, watakukoma ni kuchumi kidogo. Yaani nafaidi kwa kweli, nafaidi. Sikiza nikwambie, mimi nataka leo nipate nafasi.
Hmm. Mhm.
Mimi leo nahitaji nafasi ya kuwa na wewe, nikakuonyesha jinsi ninavyojua kukaa na mwanamke, kumshika, kumtekenya, ukateketeke, nikakuteka.
Hmm.
Yaani kwa kweli,
Sasa sikiza nikwambie, umeongea nimekusikiza, nimekuelewa.
mimi nakusikiliza.
Ila nina masharti yangu.
Masharti gani haya?
Kwa hiyo nikikupa sharti lolote utafanya.
Nasemaje?
Ehe.
Wewe hata uniambie sharti la aina yoyote, mimi nitafanya.
Sharti langu la kwanza, ukumbatie ule mti pale.
Haina shida kukumbatia mtu tu. Ndio sharti lako.
Mm. Eh.
Mbona kitu kidogo sana. Naenda.
Na haya nenda.
Lakini sasa na mimi nikupe sharti yangu kimoja.
Mm.
Nikitoka huko tunaenda.
We nenda.
Naenda kusimamia kucha.
Nenda.
Kazi ndogo sasa.
Kakumbatie mti.
Mbona si ndio huu? Si umesema huu? Sasa kwa nini?
Eh.
Sasa mimi sasa kwa jeuri yangu ni kwa mimi ninaweza kukumbatia mtu kwanza na uchumu.
Mhm.
Kwanza na uchumu kabisa. Kwanza na uchumu kabisa. Kwanza na uchumu kabisa. Nimeambiwa na bibi wangu. Nikumbatie. Mwanamke kweli unanipenda kukumbatia mtu tu. Sasa mbona unaenda?
Eh, wewe nimekupa masharti umesema unaamua. Ndio kumbatia mti.
Mwanamke kumbe ananipenda kweli. Yaani kukumbatia mtu tu hela hataki. Ananipenda kweli, mimi napendeka. Sasa mbona silikwenda sasa bibi?
Pata masharti.
Sasa si unganisubiri. Bonge la lazima nipate mchumba. Yaani kazi ndogo hivi. Hataki hela nikumbatie. Sasa mna silikwenda tu.
Kama nilivyokuambia bana, yani unatakiwa ujione ni mtu mwenye bahati sana. Kukutana na mtu kama mimi, yani ni mtu mwenye bahati sana kwa sababu mimi wenzio hapa mtaani kote kukutana na mimi ni furaha.
Mhm.
Yani mimi ni mtu ambaye nawafaidisha watu sana hapa mtaani.
Mm. Kweli?
Oh, sasa mimi nataka nini?
Mm. Mm.
Wewe unataka ushangilie sasa.
Bado si yani sija nani, bado sijaamini.
Hujaamini? Sasa ili uamini unataka nifanyeje sasa? Ina maana katika kutembea kwako kote hujawahi kupata hata habari zangu huko mtaani? Kama mimi ni mtu aina gani?
Mm, sijawahi.
Yaani kusoma hujui, hata picha uone, wewe mwenyewe unione jinsi nilivyo. Jinsi nilivyotupia. Mambo ya hela hiyo unafikiri ovyo tu.
Mm. Sijawahi kupata habari zako.
Leo pata habari zako. Kama hujawahi basi leo ndio umepata. Huko mtaani mimi naitwa Kimwaga.
Mm. Ndio wewe kimwaga.
Sio kimwaga nini? Yaani kimwaga hela.
Kimwaga hela.
Sasa wewe unachotakiwa.
Mm. Mhm.
Yaani unachotakiwa mimi ni kunikubali. Wewe utakula sana hela zangu.
Mm. Hata kama sijasikia vizuri. Nitakula hela zako.
Sasa
Yaani kivipi?
yaani utakula hela zangu. Yaani kama ninavyoitwa huko mtaani kimwaga, na mimi nataka nizimwage hapo nani pesa zangu. Yaani hela zangu utakula mpaka utasema basi.
Haya, toa hizo hela nizione.
Sasa issue hela tu.
Ah, umesema nitakula hela zako. Kwa hiyo naomba nizione hizo hela ambazo natakiwa nizile.
Unaziona?
Mm.
Mbona jambo dogo tu. Mbona zipo? Mbona tena hela? Umeona kitu kivyo vimba hiki? Hapa hela ipo. Sasa wewe ngoja nitoe hizi kidogo. Umeona hii?
Sasa anza wewe kwanza kuzitafuna hizo hela, alafu ndio nije mimi.
Hey, sasa mimi nisitafute tena mimi hela.
Basi kama umeshindwa pia mimi siwezi.
Hey. Mwanamke vipi jamani?
Bwana kwenda huko Muda wangu.
Ah, nako aina gani? Wewe mwanamke unajua unapiga teke fukula hela ujue wewe.
Niharibia siku.
No.